Kwa mujibu wa kitabu cha The Intelligent Investor, kuna maneno mawili ambayo yanaenda sambamba, ni tofauti lakini yanaenda sambamba. Kuna investment ambayo ni uwekezaji, alafu kuna speculation. Sijui kwa speculation kwa Kiswahili kitu gani, lakini haya ni maneno mawili ambayo ni kama yako kwenye kipimo kimoja. Mwisho mmoja kuna uwekezaji, mwisho mwingine kuna speculation. Sawa. Na kitu gani kinaditamani sasa wewe unaelekea upande gani na uwekezaji wako? Ziko fakta kubwa mbili ambazo yeye ameziweka Mr. Graham. Ya kwanza ni uhakika wa wewe kupata principal yako. Principal ni ile fedha ambayo wewe unaiweka kwenye uwekezaji wako. Lakini cha pili, uhakika wa kupata faida kutokana na uwekezaji wako unaoweka. Kwa hiyo uhakika wa wewe kupata kati ya haya mambo mawili yote kwa pamoja, unakuongezea uzito wa hiyo kuita ni uwekezaji ama investment. Lakini kama uhakika unazidi kushuka mdogo kwamba unaweza ukapata lakini una uwezo wa kupoteza, basi inakuwa iko more speculative.